Kiungo wao Abdulaziz Makame Bui. Habari za wakati huu Hamis?
Salama ndugu yangu, habari yako?
Salama kabisa. Hii ni Voice FM Radio 90.1 kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, na tuko na wewe live kwa sasa hivi hapa, na kwa sasa tunataka tufahamu kuhusiana na sakata la Abdulaziz Makame lilikuwa linaenda vipi mpaka kufikia hatua ya kuvunja mkataba na mchezaji wenu?
Naam, naam. Ya, kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo kwanza tumefikia tamati bila kumwaga damu, naweza nikasema hivyo kwa sababu tumefikia makubaliano ya win-win situation, yani Abdulaziz Makame amekubali kwamba mkataba wake uvunjwe na sisi pia tumemtaka mkataba wake uvunjwe, naweza nikasema hivyo. Lakini nyuma ya pazia ya sakata yote ili mpaka tunasikia tunachana na mchezaji ambaye alikuwa na kandarasi ya miaka miwili tayari ashatumikia mwaka mmoja, ni kwamba sababu kubwa ni utovu wa nidhamu. Abdulaziz Makame hakuwepo katika kituo chake cha kazi kwa takriban siku 69 bila kuwa na sababu yoyote ya msingi. Na ikumbuke tu kwamba tangu tumemsajili kutoka Namungo alikuwa na injury, lakini ilikuwa haijionyeshi sana wazi. Baada ya michezo kadhaa injury yake ikabainika kwamba ni injury ambayo inaweza ikamsababishia akawa na majeraha ya muda mrefu sana. Tukampeleka Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na siku tunaagana naye ni mechi yetu dhidi ya Dodoma ambao tulipoteza kwa idadi ya magoli 2-0. Mpaka hapo Abdulaziz Makame tunapokea ripoti ya daktari kutoka Dar es Salaam kwamba tayari amesha recover, anahitaji tumtumie nauli kuja Kagera Sugar kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na fitness nyingine. Hakupatikana kwenye simu kwa idadi ya siku hizo ambazo nimezisema, licha ya kwamba tayari ameshakamilisha matibabu yake na ripoti ya mwisho ya daktari tayari imeonyesha kwamba ameshapona majeraha yake. Kwa hiyo baada ya kumtaka kurejea katika eneo lake la kazi hakuweza kushika simu, hakuweza kutoa taarifa yoyote ambayo ni official. Mpaka hapo tulipomtumia taarifa au barua official kabisa kwa email ya kwake na tuka share pia WhatsApp ya kwake ya kumtaka aje katika kikao cha nidhamu. Kwa baada ya kuja katika kikao cha nidhamu kwa makosa yale ambayo ameyafanya, ni kipengele kimojawapo ambacho kipo katika mkataba wake ambacho kinapelekea ku terminate contract. Kwa hiyo kipengele cha nidhamu ya kutokuwepo eneo lake la kazi kwa muda wa siku 69 ndicho ambacho kimepelekea mpaka tuvunje mkataba na Abdulaziz Makame.